Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na mabalozi watatu kutoka nchi za Uturuki, Ireland na Uswisi pamoja na mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini. Akizungumza kwa nyakati tofauti na mabalozi hao hii leo ofisini kwake Magogoni jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu amewashukuru mabalozi hao kwa kuja kujitambulisha rasmi na kuahidi kuendeleza ushirikiano kati ya Tanzania na nchi hizo. Tupate taarifa kamili.
Alikutana na mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini Bwana Alvaro Rodriguez, ambaye amemweleza namna shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP linavyoshirikiana na serikali katika kukabiliana na maafa, ukuaji wa uchumi, utawala bora na masuala ya jinsia, ambapo ametoa wito kwa serikali kuendeleza kampeni ya kupambana na ujangili na kusisitiza kuwa umoja huo una nia kusaidia utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Kwa upande wake, balozi wa Uturuki Bibi Yasemin Eralp amemweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa nia ya nchi yake kuleta wawekezaji katika sekta za kilimo, nishati, afya na ujenzi, na kuitaka Tanzania kufungua ubalozi nchini Uturuki ili kuimarisha uhusiano uliopo. Naye balozi wa Ireland nchini Bibi Fionnuala Gilsenan alimweleza Waziri Mkuu namna nchi yake inavyosaidia sekta za kilimo, bajeti ya serikali, ambapo amesema nchi yake inadhamiria kuisaidia Tanzania katika uelimishaji juu ya haki za wanawake, masuala ya uzazi wa mpango pamoja na kupambana na ndoa za utotoni. Katika hatua nyingine, balozi wa Uswisi nchini Bibi Florence Mattli amesema nchi yake imekuwa ikisaidia Tanzania katika kupambana na rushwa kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU, pamoja na kusaidia kujenga uelewa wa wananchi juu ya athari za rushwa kupitia vyombo vya habari nchini. Oscar Urasa, TBC.